Ni matumaini yangu kuwa u mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal leo amewaongoza wananchi mbalimbali waliopo jijini Dar es Salaam kuaga mwili wa aliyekuwa mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba nchini Tanzania Dr. Adrian Mvungi. Dr. Mvungi alifariki dunia tarehe 12 Novemba baada ya kupelekwa katika hospitali ya Milpark ya jijini Johannesburg, Afrika ya Kusini kupatiwa matibabu kutokana na kushambuliwa kwa mapanga nyumbani kwake Kibamba Msakuzi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam Novemba 2 mwaka huu. Mwili wa Dr. Mvungi unatarajiwa kusafirishwa kuelekea kijijini kwao Chanjale Kisangara Juu, Mwanga mkoani Kilimanjaro kwa maziko yanayotarajiwa kufanyika Novemba 18 siku ya Jumatatu.
Tunawaombea moyo wa subira na uvumilivu. Sote tumshukuru Mungu kwa fursa aliyotupatia kuishi na marehemu na kunufaika na mchango wake alioutoa wakati wa uhai wake. Tuzidi kumwombea kwa Mola aipumzishe roho yake mahali mema peponi. Amina.
Watanzania wajifunze uzalendo. Dr. Mvungi alikuwa ni mzalendo, na wajifunze kutetea wanyonge. Watu wote wajifunze uzalendo na kutetea wanyonge.
Dr. Mvungi alikuwa na wajali watu wengine, na kesi zake nyingi hapo mwanzo zilikuwa ni za kusaidia na sio za kujipatia kipato, na ameendelea kupigania haki za watu. Bahati mbaya ni kwamba hao wanyonge ambao alikuwa anawapigania ndio hao hao walioondoa roho yake.
Mungu ailaze pema roho ya marehemu peponi, amin. Tuendelee na Kurasa. Wanawake wameelezewa kama kundi kubwa lenye hamasa na ushawishi mkubwa wa mabadiliko yote katika taifa lolote endapo watatumia nafasi zao na wataamua kujitoa na kusimamia nafasi yoyote walionayo kwa umakini mkubwa. Maelezo hayo ni moja kati ya jumbe mbalimbali na mafunzo kwa wanawake wakiwemo wake za viongozi waliohudhuria katika mjadala wa wanawake nchini Tanzania uliofanyika jijini Dar es Salaam leo kujadili namna mbalimbali ya kuinua nchi kwa kutumia nafasi ya mwanamke kwa miongozo ya kiuchumi.
Kimsingi kwamba wanawake wana changamoto kubwa sana ya kutunza muda kwa sababu ya jinsi walivyokuwa na shughuli nyingi. Kwa hiyo wazingatie sana muda, watunze muda vizuri. Lakini vile vile nilikuwa naongea na wanawake kuhusu umuhimu wa kuhakikisha kwamba wanakuwa na uwezo wa kuwauzia watu wengine mawazo yao kwa ujasiri na kwa kujiamini, kwamba ujasiri pekee ndio sifa ambayo itawapeleka mbele maishani mwao.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wametakiwa kutumia nafasi mbalimbali na ujuzi walionao kuchangia kukuza elimu ya Tanzania kwa faida ya kizazi kilichopo na kile kijacho. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mstahiki meya wa manispaa ya Ilala Mheshimiwa Jerry Silaa wakati alipowakutanisha viongozi wa kitaifa na wafanyabiashara jijini Dar es Salaam kununua kazi za wasanii wa kuchora ili kuchangia madawati katika shule mbalimbali za manispaa ya Ilala.
Serikali peke yake haiwezi kukamilisha matatizo yote ya elimu. Na mwisho wa siku mnufaikaji mkubwa wa elimu na mwathirikaji mkubwa wa elimu bado ni Watanzania. Aidha mtoto wako ndo atasoma au hatasoma, ama yule daktari atakayesoma au hatosoma atakuja kukutibu wewe. Kwa mwisho wa siku kusema labda mimi watoto wangu wote wamesoma ama mtoto wangu mimi asomi, ikakufanya ukasema mimi siwezi kuchangia elimu. Lakini huwezi kujua kwamba unavyosimama barabarani kwenye foleni, ingekuwa kuna askari amesomeshwa na elimu uliyochangia wewe angeweza kuongoza magari. Unavyopata matatizo ya kiafya, daktari anayekutibu wewe huwezi kujua kwamba angeweza kuchangia na ile dawati moja ulilolitoa. Kwa hiyo naweza kutoa wito kwa watu kuendelea kuunga mkono jitihada za elimu nchi nzima, lakini vile vile kuendelea kuunga mkono jitihada za Mayor's Ball, za dawati ni elimu, kalisha mmoja boresha elimu.
And with this, I can say, me and my husband will add 2 million Tanzanian shillings to help this buying of desks. And thank you very much.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.